Niambie Manucho.
Mzee mzima, niko best sana mzee.
Uko vipi kakaangu?
Sasa mzee, juzi bwana mpaka nikaingia live yako unakumbuka?
Uliingia Manucho juzi eh.
Nikatoka kwa sababu kuna story moja nilikuwa nataka nikucheki.
Ehe.
Sasa nikakuona upo live hivi nikasema ache niingie kwanza nicheki mwana anafanya nini kule live kiasi, alafu nikatoka haraka haraka.
Ehe.
Lakini sasa sema pia nikachanganyikiwa, unajua mambo ni mengi bana, nikapata siku imeisha, ile story pia ikasonga bana. Na we ni mwanangu, sasa mimi nikasema kuna stories na trend bro, mimi nikasema hii vipi bwana, kuna jamaa ananitumia picha fulani fulani na sisi tuko kwenye group moja hapa.
Ikasonga. Ehe. Eh.
Nikashangaa picha zina trend sana za Kidis, nikasema hii noma hii.
Ah, kivipi tena?
Yaani mzee baba kwamba bwana vipi yule jamaa kutoka Mombasa. Sasa ndo wanangu sasa wanavyozungumza. Yule jamaa bwana kutoka Mombasa, ona bwana anavyotumia sijui dawa nini, yaani mpaka zinaonekana kabisa unajidunga mazee masindani hivi mwili.
Ehe.
Kashangaa.
Sindano?
Walai.
Ah, ni hilo mbona sijaipata hiyo?
Zipo, yaani mimi hata naweza share na wewe uzicheki. Yaani nikashangaa, Kidis, mimi yule si kawaida yake.
Ama oe, mimi sivuti bangi bro, sinywi pombe, sina magrupu nyumba yangu unavyonisikia niko peke yangu, yani sina huo, yani sijawahi.
Yaani mimi nikasema mazee, hii nisipocheki Kidis, hii inaweza haribu brand hii. Nikasema acha nimcheki bwana, ni mwanangu, unajua si wanaume bro.
Ah, hebu nitumie hizo picha one na edit, mbona sijaipata hiyo?
Utashangaa mwana. Yaani kwanza si ranges bwana refu mzee anajidunga, yani noma.
Ah, uko serious mimi kabisa? Ah, sio mimi mwanangu, mimi siwezi uji. Oh, ndio maana watu wana comment kwa madawa hizi, madawa. Ah, nashindwa vipi kwa TikTok kwa madawa. Ala.
Sasa bwana tukae kijanja sana, tukae rada kwa sababu yani vitu kama hivi kihappen happen hivi unajua vinakuwa vinachosha, alafu pia sio poa, yani kuharibiana unga bro, unajua mjini tunatafuta.
Ehe. Yaani wewe ndio wanipa hii habari, mimi sijawahi ambiwa na mtu yoyote.
Sasa utaambiwa na nani bro, wakati mimi ndo nafaa kueleza, mimi ni kakako mdogo.
Ah, mimi alo sipigi, yani situmii alcohol mwanangu maisha yangu yote. Hebu nitumie nizione.
Na kutumia mzee muda mfupi wa.
Hebu nitumie kwa WhatsApp kakaangu. Yaani asante.
Sawa kaka. Bora bro, alafu kabla ukate nataka tumalizie hapa kiasi bro.
Eh. Eh.
Yaani mwanangu huwezi kuamini.
Eh.
Kwanza punguza sauti, yani kwamba umetekwa kwenye Baze47 mwanangu.
Ah, kuna deki. Ah. Ah, shagaa wanangu huyu da. Oye wanangu ushanianika kuna deki.
Mwanangu.
Yaani Manucho umenianika, kunianika. Ah, wala.
Kido. Cheki.
Asante.
Jembe.
Eh.
Yaani bwana umetekwa bro. Tano bora sana mwana. Nimekuweka kwenye umetekwa, inajulikana kwamba umetekwa bro. Baze47 hapa kwenye show la kishua mzee.
Ah.